Vingi, lakini nataka tu upate hilo neno. Naweza nikasoma vifungu vingi, lakini nataka upate hilo neno. Na mimi nazungumza kile ambacho kimo ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimejengwa na neno na kile ambacho nimejifundisha sana katika neno lile ambalo limehubiriwa asubuhi, maneno yale ambayo mtumishi ameyazungumza, kile ambacho kimenigusa sana ni kwamba mara nyingi tumefungwa na sheria za dini kiasi kwamba hatumuoni Mungu. Praise the name of the Lord. Dini si mbaya, lakini kufikia kiwango ama kufikia kiwango fulani, hizo desturi na sheria za dini hutufanya tusimuone Mungu. Nazungumza haya kwa sababu ya maneno ya yule msichana wa asubuhi, sijui ni Martha ama ni Mariamu, aliyemwambia Yesu, najua ndugu yangu atafufuka siku ya mwisho. Ni Martha. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba huna imani, imani uko nayo, lakini kuna sheria za dini ambazo zimekufunga. And that is what I'm against. Mimi sitaki tendi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mlioko hapa, najua mnampenda Mungu na mna imani, lakini kuna mambo ambayo sisi wachungaji tumewaekelea. Kuna mambo ambayo dini na yale ambayo mnayasikia yanawafunga. Mfano mmoja ni ule ambao nimewaelezea. Yesu yuko hapa, yeye ndiye anayefufua, lakini Martha anasema kwamba najua atafufuka siku ya mwisho, maana ndivyo alivyoambiwa na dini yake kwamba kufufuka ni siku ya mwisho. Jesus is saying it is me who resurrects. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ombi langu mchana wa leo katika yale ambayo tutazungumza, mimi si leo peke yake, hata kesho, hata siku nyingine, sitaki mimi wala wewe ufungwe na sheria za dini. Wacha Bwana aje kwako na atimize maishani mwako, hata kama ni kinyume cha dini. And I speak it boldly. Haijalishi imehitalifiana na dini, ili mradi Bwana Yesu ameifanya maishani mwangu, I am ready for it. Praise the Lord. Maana wengi wamefungwa makanisani, si kwa sababu Mungu hatendi, Mungu anatenda, lakini wanasema sheria ya dini inasema hivi. Praise the Lord. Hata Lazaro alikuwa amepewa uhai kama alivyosema mhubiri, lakini alipotoka alikuwa not free, amefungwa. Sasa tumepewa uhai, tumepewa uzima wa Yesu, lakini bado tumefungwa na sanda za kimiji kenda za Kiafrika za dini. Na nani atafungua? Akili yako ichanuke, umjue Mungu na ukaweze kujitoa katika hiyo mitego za Ibilisi. Maana nimeona kama nilivyosema asubuhi ya kwamba there are things, kuna vitu Yesu hatafanya. Yesu alisema liondoeni jiwe, hakugusa jiwe Yesu. It's not his business. It is not his business. Na kuna vitu Yesu hatafanya maishani mwako. You will do them yourself. Ndio maana mhubiri akasema asubuhi ya kwamba hiyo imani na matendo. Si imani tu. You have to do something on what you believe. Praise the Lord. Kwa hivyo kuna vitu ukikaa hivyo utasema Mungu hatendi. Alishatenda. Anakungojea wewe uondoe hilo jiwe. Anakungojea wewe ufungue hizo sana, maana uzima amekisha kukupatia. Na nazungumza haya nikiwa namaanisha, na sitaki wewe wala mimi tubaki kwenye sheria za dini, lakini tufunguliwe. Haya, nasoma nitaruka hicho kifungu, nilikuwa nianzie, sitaanzia, naanzia pale ambapo nilikuwa nianzie. Luke 6:1.
Mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10 tasoma. Ikawa siku ya Sabato, sema Sabato. Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Praise the Lord.
Amen.
Baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Sema Sabato. Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaitwaa ile mikate ya uonyesho akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Leo tunakariri kifungu Luke 6:5. Akawaambia, repeat
Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
once again,
Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
mara ya mwisho.
Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Thank you. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sabato, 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 the Sabbath ni siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hii ilikuwa imewekewa sheria, ilikuwa imewekewa utaratibu. Kwanza, hustahili kupika siku hiyo, si ndivyo? Wale ambao mnajua hizo baadhi ya hizo sheria, unapika Friday, hiyo Saturday ambayo ndio Sabbath, hustahili kupika, hustahili kula. Anyway, hustahili kuenda mwendo mrefu, hustahili kufanya kazi, hustahili kubeba kitu chochote, mzigo wote mzito. Hizo ni baadhi ya sheria za Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Pale tumeanzia Luka 6:1, ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala wakipukusapukusa mikononi mwao. Huyu ni Yesu, yuko na wanafunzi wake, anatembea siku ya Sabato. Sijui kama alikuwa anaelekea kwenye hekalu ama walikuwa wametoka. Cha msingi ni kwamba ilikuwa siku ya Sabato ambayo haipasi mtu kula ama kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Here is Jesus. Mimi nataka nikupatie ufunuo wangu. Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba. This is what I'm saying from this verse, from my own revelation. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu alikusudia kuwapeleka wanafunzi wake shambani siku ya Sabato. I'm repeating myself. Nasema hivi, Yesu alikusudia kuwachukua wanafunzi wake kuwapeleka shamba siku ya Sabato. Maana kuna kitu ambacho alikuwa amekiona kinafanyika siku ya Sabato ambacho kimeharibu maana ya Sabato.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa kutaka kuwafundisha, akaona wacha niwafundishe kupitia vitendo, maana hawa watu hawajafahamu Sabato maana yake ni nini. Sabato kulingana na vile Mafarisayo na Wayahudi walivyoibeba ilikuwa so binding, ilikuwa imewafunga sana. Praise the name of the Lord. Hiyo Sabato kwao ilikuwa ni siku ya kifungo, kama naweza kunena hivyo. Sasa Yesu akitaka kuwafundisha, akitaka kuwatoa kwenye hicho kifungo, akatumia vitu halisi. Hakutaka kunena verbally, lakini alifanya makosa ya Sabato. Alihalifu hiyo Sabato ili ajaribu awaonyeshe what the real Sabbath means. Praise the name of the Lord. Hivyo siku hii Sabato hii akaamua wacha niwaonyeshe, niwafundishe uhalisia wa Sabato. Akawachukua wanafunzi wake intentionally akawapeleka kwenye shamba. Nao Yesu akijua kwamba wana njaa. Bila shaka haikuwa asubuhi, labda ni baada ya ibada, maana walikuwa wana njaa. Akawapeleka, akawapitisha kwenye shamba ya ngano, ngano ambazo zimepevuka, nafaka ambayo ilikuwa imepevuka. Inasema kwamba hao wanafunzi wakaanza kuvunja masuke ya ngano ama ya nafaka, wakapukusa pukusa mikononi, wakaanza kula. Mambo mawili matatu wamevunja siku hiyo. Ustahili kwanza kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya, kwenda shambani tu. Haistahili kula chakula without washing your hands. Tena kuosha kwa mikono, basi unaosha mpaka kiwiko. Kwa hivyo walikuwa wamehalifu kabisa Sabato, halafu wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, praise the name of the Lord. Huyu ni Luke anaratibu hivi, kuna mwingine aliratibu vingine, lakini wacha tuende kulingana na Luke. Luke anasema baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, who telling who? Mafarisayo wanawaambia wanafunzi, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Verse 3, soma 3.
Luka 6
6:3. 6:2 inasema baada ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Verse 3.
inasema Yesu akawajibu akawaambia.
Tosha baba. Nataka tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2, basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona Mafarisayo wanaambia nani? Maana Yesu hajakula. The ones eating or taking the grains are the disciples. Na hao ndio wanakuwa question, wanakuwa challenged by the Pharisees. Kwa nini mnafanya lisilo halali siku ya ninyi wanafunzi? Maana Yesu sioni akitajwa. Bwana Yesu asifiwe. Verse 3, Yesu, tuko pamoja.
Yes.
Nataka tuwe pamoja kwa muda tu mzuri. Who is asking who? The Pharisees are asking the disciples. Who is answering? Jesus. Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa na Yesu mpendwa, una raha.
Amen.
We've got an advocate.
Yes.
Tuko na wakili anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Furahia wewe ambao umeokolewa na Yesu, maana Yesu ni wakili wako. Anakuwakilisha, anakunenea, anakutetea, anakupigania. Mafarisayo wamekasirishwa na hawa wanafunzi, maana wanafanya lisilo halali siku ya Sabato. Wanawauliza wanafunzi, anajibu Yesu. Hallelujah!
Amen.
There is a point for you to say thank you Lord, kwa sababu kuna mtu ambaye anazungumza kwa niaba yako. Praise the Lord. Kuna mtu ambaye anazungumza kwa niaba yangu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu Kristo hunena kwa niaba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafarisayo wakawauliza wanafunzi, akajibu Yesu. Yesu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa pamoja nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu. Listen here and look at me. Tunazungumza tupate uhuru wa Sabato. Hawa wanafunzi wamefanyaje? Wamehalifu Sabato. Sabato ni nini? Ni siku ya saba, siku ya kwenda hekaluni kumwabudu Mungu. Wamehalifu nini? Wamehalifu siku. Are we together? Wamevunja taratibu, sheria za siku, siku takatifu. A day in seven. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaonyesha kwamba anajua maandiko, anawaambia kwamba je, hamkusoma jinsi Daudi ama kila alichofanya Daudi? Siku moja Daudi alikuwa na njaa, alikuwa msituni wakati ule anafukuzwa na Saul, akiwa na kundi la vijana wenzake wanajeshi. Akiwa na ile kundi, siku moja akahisi njaa kubwa sana ambayo na walikuwa hawana chakula. Akamwendea kuhani, sijui ni Abiathari ama ni Zadok, kwenye hekalu, akamwambia, tafadhali, nina njaa mimi na wenzangu, hatujakula na hatuna chakula, kuna chochote hapa nyumbani kwako? Kuhani akasema sina, lakini pale hekaluni kuna mikate ya uonyesho. Kulikuwa kuna mikate ambayo inaokwa, inakuja inakaa pale, sijui ni siku 7 ni siku ngapi pale hekaluni, alafu inaondolewa inaletwa mikate mipya. Mnareha hano, do you bring bread here? Bring bread sometimes on the altar. Amen. The story too. Sasa wakawa wanaleta mikate, sijui inakaa siku 7 sijui siku ngapi, inakaa pale madhabahuni, ikipoa inatolewa, inaletwa. Sasa ikitolewa makuhani wanakula. Inaletwa mikate mingine mipya for show, uonyesho, show, just for show. Inaletwa pale hekaluni. Sasa kukawa na mikate ambayo ilikuwa imetolewa madhabahuni, imeenda, na ile mikate hailiwi na mtu awaye yote ila makuhani peke yake. Akamwambia yule kuhani, akamwambia, nafikiri ni Abiathari, akamwambia Daudi ya kwamba kuna mikate ya uonyesho pekee ambayo hailiwi na mtu mwingine, ni makuhani pekee yake. Akamwambia tupe tule, tunakufa njaa. Akamwambia nitakupa, hao vijana wamejitenga na wanawake, maana hii mikate ni mitakatifu, hupe hurie. Praise the Lord. That is hiyo wanasemaje? Sio wanasema nini? Kesi baadaye. Praise the Lord. Daudi akapewa ile mikate isivyo halali. Na Yesu ametumia neno gani? Jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu. Now my question and my meditation is on this. These disciples of Jesus, hawa wanafunzi wa Yesu wamehalifu nini? Siku. Daudi ambaye anaitwa mtu anaupendezaye moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda, ameingia wapi? Katika nyumba ya, kama ni uhalifu basi ameufanya wapi? Nyumbani mwa Mungu. And he went and disputed. Nataka mnielewe watu wa Mungu, maana sometimes nazungumza maneno ambayo yanakuwa so contentious kuelewa, but may the Lord help us. Nazungumza kuhusu uhuru wa Sabato, ili usifungwe na sheria, uwe huru katika jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Kwa maneno mengine, Yesu anawachallenge Mafarisayo, anasema if at all my disciples wamehalifu siku ya Sabato, na huyu je aitwaye Daudi ambaye anaitwa mtu aupendezaye moyo wa Mungu, yeye alienda hekaluni kabisa, kwenye nyumba ya Mungu yenyewe. Nyinyi hawa wamevunja siku, wamevunja ratiba, wamehalifu siku. Daudi yeye alienda kama ni kufanya uovu nyumbani mwa Bwana. Nani astahilie adhabu kama angeuliza Yesu? Na hayo Yesu hakusema tu kuhalalisha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile Alichokifanya Daudi kulingana na sheria za Sabato, sheria zao za sinagogi, sheria zao za wakati ule ilikuwa sin. Lakini Yesu aliyetoka huko juu akijua pale dhambi zinapoandikwa na rekodi zinapowekwa, aliona kwamba Daudi hakuandikiwa dhambi. Ndio maana anakuja anawaambia hawa, je, hamkusoma Daudi alifanya hivi? And I am from there, na sioni kwamba aliandikiwa dhambi. And he did that which seemed to men as sin. Sembuse siku kama yeye aliingia hekaluni nyumbani mwa Bwana akafanya hivi na haikuandikwa adhabu juu yake, itakuwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, mnanielewa ama nimepanda juu sana? Praise the Lord.
Amen.
Ninachozungumza hapa ni hiki, ya kwamba kuna sheria ambazo zimewekwa na watumishi wa Mungu, zimewekwa na makanisa, zimewekwa na dini ambazo zimefunga watu. Praise the Lord.
Amen.
Na sitaki wewe ufungwe na sheria yangu ya yoyote. Sitaki wewe ufungwe na sheria ya kanisa hili wewe yote. Fungwa na sheria ya Roho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu kwamba tuwe huru kama Yesu alivyotuweka huru, tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa Mafarisayo kwa kutojua na kutotaka kujua, wakawa wanafunga watu kwa maneno ya Sabato, mambo ambayo hayaleti uzima. Let us continue the reading. Tuendelee tuna masomo. Ikawa siku ya Sabato nyingine, that is verse 6. Ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwemo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Praise the name of the Lord. Mkono wa
Kuume.
That means this man is incapacitated. Huyu mtu hawezi kufanya lolote. Hayo maandiko yanaposema vile, yanamaanisha kwamba huyu mtu hawezi kufanya jambo lolote, anategemea misaada ya watu. Amepooza mkono wa kuume, ni kwamba hawezi kufanya kazi, anategemea msaada. Are we together? Narudia, ikawa siku ya Sabato nyingine aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwemo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Na waandishi na Wafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama. Ndipo Yesu akawaambia, anawauliza Mafarisayo na waandishi, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Maana siku ya Sabato kulingana na wao hustahili hata kuponya mtu. Jinsi ilivyokuwa grievous hiyo sheria ya Sabato, yaani hata kuponya ni vibaya. Kuna mahali mwingine kusoma akawauliza, siku ya Sabato ni nani ambaye punda wake ama kondoo wake akianguka kwenye kisima hawezi kumtoa kwa sababu ni Sabato? Maana ni kazi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu naomba Roho yule ambaye anazungumza ndani mwangu azungumze ndani mwako. Kile ambacho nasema ni hiki, ya kwamba usifungwe na sheria za kibinadamu.
Amen.
Hizi zilikuwa ni sheria za kibinadamu, si za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe huru, uwe huru kweli kweli, kama Yesu alivyokuweka huru, uwe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Sauli alikuwa na vita vikali, akatangaza akasema, leo hakuna kula, hakuna kuonja chochote.
Na atakayeonja chochote sio afanywe nini? Walipoenda vitani, vita vikachacha, akawa na kiu. Mwanawe mwenyewe ni Jonathan ama nani, akaona asali kwenye mti akaramba. Haya, haya, praise the Lord. Akaramba asali Jonathan, one of the sons of Saul, if not Jonathan, another son. Na babake alikuwa ameweka kiapo, atakaye kula chochote siku ya leo atauawa, maana hivi vita ni vikali sana. Hufunge hosi, sawa. Hata hili juma ambalo linaanza kesho la maombi, Bwana Yesu asifiwe, ni juma la kufunga. Debora, mnafunga lini? Tarehe 3, si ndio? Umeamka kichwa kinauma mbaya, lakini pastor anasema tunafunga leo. Basi na kichwa chako wafunga. Funga nini? Funga nini? Mnanielewa? Mnanielewa? Nataka watu wote wafunge wiki hii. Lakini umeamka mwili huwezi, wafunga nini? Siku za maumivu, siku za njaa. Hebu simuone Mungu jamani, mfunguke akili. Usifungwe na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Zamba msifunge. Nimesema ufunge. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamsimamisha yule mtu mwenye mkono wa kupooza mbele zao. Akamwambia, je, ni halali kuponya, kutenda mema au kutenda mabaya siku ya Sabato? Kuponya roho au kuumiza roho? Bwana Yesu asifiwe. Wakanyamaza. Akamwambia yule mwenye mkono wa kupooza, nyosha mkono wako. Anyosha mkono, akatiwa nguvu, akapona. Yesu Kristo hapo juu, verse 5. Nimewaambia mkariri na Sunday mtakariri. Luke 6:5, akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Praise the name of the Lord. Haya, wacha nimalize. Tuanze kusoma sasa. Tunasoma vifungu sasa, alafu nimalize. The book of Luke chapter 4:16. Kipata usome Luke 4:16, mwingine asome Luke 4:31. Luke 4:16, Luke 4:31. Tuanze na 16, anza 16, yeah.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Praise the name of the Lord. Aliko Yesu. Hallelujah.
Amen.
Siku Yesu baada ya kutoka kule Yordani akarudi Nazareti, kijiji alicholelewa, na siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akifanya hivyo, lakini kwa sababu alikuwa muda wake haujafika, haikuwa inakuwa recorded. Praise the Lord. Lakini sasa kwa sababu amejazwa Roho Mtakatifu, yuko tayari kuwaendea watu. Alipoingia kwenye sinagogi ikaandikwa. Haleluya! Na tabiri mchana wa leo katika jina la Yesu, kuna vitu ambavyo umekuwa ukifanya havionekani, lakini kuanzia sasa kila hatua utakayochukua itaandikwa, itanakiliwa, it shall be noticed. Haleluya! Kuanzia sasa kuna mtu ambaye kila jambo atakalolifanya litatambulika. Ilikuwa desturi yake, lakini inanakiliwa Luke 4:16, lakini ilikuwa desturi yake miaka yote kuanzia kuzaliwa mpaka 30. He was 30 by then. Lakini inanakiliwa saa hii. There is a time God is going to give you a position. Praise the name of the Lord. Na utatambuliwa.
Amen.
Utakuwa kila ulifanyalo. Kwa utakuwa unajilinda sana, maana ukipo inasemekana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haya, What is my point there? My point is akaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Yesu anaanza kuingia kwenye sinagogi. Hizo siku nyingine, lakini sasa hii stati amejazwa Roho Mtakatifu, anaingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Praise the Lord. Yesu akaingia kwenye sinagogi. Verse 31, 431.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Thank you. Praise the Lord. Kuna wakati Yesu alikuwa mtu wa kuingia kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Praise the Lord. Miaka hiyo yote ambayo haikuandikwa 1 to 12 akaenda hekaluni, 12 mpaka 30 haikuandikwa chochote, 18 years pale haikuandikwa chochote. Alikuwa akiingia hekaluni. Ikafika wakati ikanakiliwa kwamba Yesu ameingia kwenye sinagogi siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Haikupakia pale, maana amejazwa Roho Mtakatifu sasa. Ikawa kila akiingia kwenye sinagogi anafanyaje, Pastor? Read once again.
31.
Yep.
Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Aliingia hekaluni ama sinagogini siku ya Sabato, na ikafika kima ya kwamba sasa akiingia habaki tu kuingia, anapewa nafasi, anafanyaje? Anafundisha.
Amen.
Are we together?
Amen.
Kuna nyakati alikuwa anaingia unnoticed, anaingia tu bila kujulikana. Praise the name of the Lord. Wewe ambaye hutajwi na pastor, wewe ambaye ibada itaisha hata hutajulikana, hata usijali. A day is coming, utaingia na watu wajue ameingia.
Amen.
Maana saa hii jioni tukifungua habari tutasikia Ruto amekuwa kanisa la hadi tuende kanisa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku alikuwa anaenda, si alikuwa mtoto wa Sunday school. Alianza Ukristo kitambo, lakini haikuwa noticed.
Yes.
But time came when he started going to church, hata TV zitaenda kanisani.
Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu hakubakia tu kuingia, ikafika kima cha kwamba anapewa fursa ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliyoyaona na alipoanza kufundisha kuhusu Sabato kwenye sinagogi, akaona ule mwozo, the misconception iliyokuweko juu ya Sabato, ndiyo akataka kuwatoa katika vifungo hivyo vya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo siku moja akaamua kuwachukua wanafunzi wake, akijua si halali kibinadamu, kifarisayo, akijua haistahili kivyao kwamba mtu aende shamba siku ya Sabato. Akawachukua wanafunzi wake akawapeleka shamba. Thank Jesus, thank you Jesus for doing this. Praise the Lord.
Amen.
Yesu alikuwa na kusudi jema. Yesu alikuwa na mpango mzuri. Watu wake wamefinyiliwa, wana njaa, hadi kwa sababu ni Sunday, hadi kwa sababu ni Sabato, hakuna kula. Yesu akasema, nani aliyewaloga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawachukua wana njaa, akawaambia, ingieni kwa mashamba, kuleni ngano. Praise the name of the Lord. And that was done physically. It is in the spiritual realm happening to you and to me today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho kilikuwa kimefanyika ni nini? Ni kile ambacho tumesoma verse, kuanzia verse 6 kuendelea. Ukweli wa mambo ni kwamba kwa sababu ya Sabato jinsi ilivyochukuliwa, kwa sababu ya sheria ya Sabato jinsi ilivyokuwa, watu walikuwa na mikono iliyopooza.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya vile sheria ilivyochukuliwa kuhusu siku ya Sabato, hilo kanisa la Mungu, hao watu wa Mungu, mikono yao ilikuwa imefungwa kama vile Lazaro alivyokuwa amefungwa zile sanda. Hawangeweza kufanya lolote siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, hii siku ina maana hii kweli? Ilianza wapi? Ilianza Genesis. Siku ya kwanza ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya pili ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya saba, baada ya siku sita ya kufanya kazi, siku ya saba Mungu aka tena hata kupumzika ni iko juu juu, mama, akastarehe. Starehe ni pumziko lilozidi kupumzika. That is when it started. Bwana Yesu asifiwe. Sabato ilianza then kwa Mungu kustarehe, na akaitakasa hiyo siku, akaibariki hiyo siku, ya kwamba siku hiyo ama siku sita fanya kazi, siku ya saba ukapumzike. Haleluya! Sabato ni pumziko. Sabato ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unapumzika huku umefunga? Unachafua meza. Bwana Yesu asifiwe. Dear ones, Bwana akufungue macho leo uone kusudi la Mungu kwamba ni zuri. Ni watu, ni wanadamu wametufunga na sheria zao, lakini kusudi la Mungu ni zuri. Na nazungumza hivi, nazungumza na roho inayoitwa Sabato itutoke. Bwana Yesu asifiwe. I am in the spirit. I am against the spirit called itself Sabbath, ambayo imefunga watu. Kusudi la Mungu la Sabato ni pumziko, ni raha, ni uhuru, ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tumefungwa. Usifanye hivyo ni Sabato wewe. Usifanye hivyo ni Sabato. Usiende muda mrefu ni Sabato wewe. Watoto wanalia njaa, usile ni Sabato. Yesu anasema kwa nini Sabato yenu ni ya kutenda mema ama mabaya, ni ya kuponya roho ama kuumiza roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo na ikae. Kama ni hivi na ikae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nisaidie nawe akuwezeshe kuelewa kile ambacho nazungumza. Akawaambia mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Haya, namaliza vizuri. Mark 16, Marko 16. Moja apate Marko 16:1, mwingine Matthew 28:1. Yeyote atakayepata mapema aanze.
Marko 16.
Mark 16:1.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Thank you. Matthew 28:1.
Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Haleluya. Nachukua tu maneno matatu ya kwanza, hata Sabato ilipokwisha. Marko anasema kupita. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hili Kiulimwengu wa roho, si vile ilivyoandikwa pale. Pale ilikuwa waziwazi kwamba Yesu alifufuka kulingana na wasomi, alifufuka Sunday na Sabato ilikuwa jana. Kwa hivyo Sabato ilikuwa imekwisha kupita. Mimi nazungumza katika ulimwengu wa roho ya kwamba maneno ya Sabato yamekwisha kupita.
Amen. Amen.
Ikizingatiwa vile inavyotajwa, Sabato imekwisha pita. Praise the Lord. Nasema hivi, kama ni hivi ilivyo ya kwamba hatuli siku ya Sabato, ya kwamba hatuogi siku ya Sabato, hatuwezi kusaidia siku ya Sabato. Kama ni hivyo, hiyo Sabato imeisha kupita. Maana Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Mahali kwingine ambapo sitapa quote, lakini kwenye Marko inasema kwamba Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Sabato ilitengenezewa mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Unaelewaje wewe? Kati ya mimi na Sabato mkubwa ni nani? Ni mimi, maana hiyo ilitengenezwa kwa ajili yangu. Those are the words of Jesus. Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Who to serve who? Sabbath to serve me. Sabbath to provide good, conducive environment for me, not me to suppress myself for the Sabbath. Ni siasa naleta? Hapana. Nazungumza ukweli wa Biblia. Yesu Kristo alikuja ili watu wapate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekwe huru, tusifungwe na dini, tusifungwe na sheria za watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Sabato ilipokwisha kupita, kama isemavyo Marko 16:1, Yesu Kristo akafufuka siku ya Jumapili ambayo Sabato ilikuwa imepita jana. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, by the way, the origin ya kuabudu Sunday ilifanyika kwa sababu ya siku aliyofufuka Yesu. Sabato ni Jumamosi, Sabato ilikuwa jana. Kwa nini tunakuja kanisani Jumapili? Kwa sababu baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi wake wakasema this is the day of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuja kanisani Jumapili badala ya Jumamosi. Maana Yesu alipofufuka wanafunzi wake wakasema hii ndiyo siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hivyo sisemi waabudu Sunday. Sunday is just a day. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Yesu. Praise the Lord. Hata Monday tunaweza tushinde kanisani. Hata Tuesday tunaweza tushinde kanisani. Yesu akawaambiaje wale wazazi wake kule hekaluni? Je, hamukujua ya kuwa imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu? Meaning it is not only on the Sabbath day. Bwana Yesu asifiwe. Si mambo na Sabato tu. Nazungumza nini? Sabato ni sheria, sheria za wanadamu ambazo zinawafunga watu wasimuone Mungu. Wewe uwe huru katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe usifungwe na sheria. Praise the Lord. Hivi basi ni Ijumaa, tulipoangaza macho kufunga ilikuwa ni Ijumaa, kesho ilikuwa ni Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikesha na jamii yangu kule nyumbani. Juma ngapi mama? Jumanne. Lazima leo hapalalwi hapa. Kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Jumanne. Praise the name of the Lord. Usifungwe na Sabato. Usifungwe na sheria ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akawachukua wanafunzi wake akawapeleka kwenye mashamba siku ya Sabato ili kuwapatia uhuru, kuwaonyesha ya kwamba the Sabbath is for man. Hiyo Sabato ni imtumikie mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe usherehekee, ufurahie hiyo siku, si hiyo siku ikufurahie. Praise the Lord. Ni wewe ufurahie wokovu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja ili wewe, for you to be deprived of your rights. No. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ili ukaweze kufurahia kile ambacho ufalme wa Mungu unapeana. Siku moja mwanamke mmoja mjane alitoa na kukosa ufahamu, alitoa mahindi yake akanipatia mimi nimpelekee mchungaji wetu Bishop Siria. Akasema haya, halali murie, halali murie, kuonyesha kwamba hakuwa na radhi naye. Kulingana vile nilivyomuelewa, ni nyanya jane akanipatia mahindi nipeleke kanisani kwa niaba yake. Akasema haya, halali murie, halali murie. Ana raha yule. Haya, halali murie, halali murie. Sasa kama wokovu ni huu, sitaki. Kama nitadhulumiwa, sitaki. And this is not the meaning of salvation. Unatoa cheerfully 1 million, unakuja unaibwaga hapa kwa amani zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si toa, toa. Umebakisha ngapi? Toa. Unatoka hapa unatembea mguu mpaka nyumbani, lakini kama umefanya mwenyewe kwa kushurutishwa na Roho, ina amani kabisa. Lakini umefanya kwa sababu pastor limesema, hiyo ni sabato, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka muwe chini ya sheria ya Roho wa uzima. Yaani unatoka hapa umepeana sadaka, umepeana pesa zote, unakanyaga makelagos, unaenda Kampala mguu, lakini kwa amani zote, maana umeshurutishwa na huyo Roho mwenyewe, lakini si mtu. Haileti baraka. Nyinyi msifinyiliwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mtu, hata mimi nikianza kuonekana kwamba nakanyagia, nipeni kifungu, nipeni haya. Paulo alisema wacha mimi hata malaika akashuka akileta injili nyingine mbali na hii alaniwe. Sikizeni wapendwa, kusudi la Mungu ni ustarehe, ni upate amani, ni ukombolewe, ni uwe huru, ni ufurahie. Lakini kama kuna sheria ambayo inakuconstrain, it's not the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka? Ninachosema ni kwamba Bwana hakuwa na nia mbaya alipoleta Sabato. Alileta Sabato ili mwanadamu afurahie. Mungu mwenyewe anapoanzisha hiyo Sabato alistarehe. Na by the way, huyu Mungu ni mzuri jamii. Tangu siku hiyo bado yuko rahani mpaka leo. Si ndivyo, Pastor? Mara zake sita ziliisha, hata leo bado yuko rahani. Hey, hallelujah! Na ndivyo atakavyo Mungu kwamba uingie katika raha ya yeye. Alipiga siku sita zimeisha, na tangu siku hiyo mpaka leo bado apiga. Amen. Anapiga sheshe. Praise the Lord. Anyway, ninachosema ni kwamba usifungwe. Wacha ufungwe na sheria ya Roho wa uzima. Yaani upatikane mpaka machozi na kamasi zinatoka walia, lakini umekaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Si ung'ang'ane upeane hata chakula cha watoto nyumbani kwa sababu pastor amesema. I don't want that. Umenielewa? Sitaki Sabato, sheria za Sabato zifunge mtu. Nataka uwe na uhuru wa roho. Naomba tusimame. Uninyunyiziaye maji, Nyunyizia maji wakati wa ukame.
Huachi ninyauke, ona
Kupenda.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, ona kupenda,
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 mnyunyizi wangu, ona nakupenda,
kupenda,
nakupenda,